Mumesikia yule dem mwenye alishake haga hivi akakuwa famous? Mumeona story kwa Edgar Obare ati we? Mumeona receipts kwa Edgar Obare wa mtu "I need 400K urgently"? Niliwaambia wasee, mi naishi kuwaambia msione watu wanaishi vizuri pale kwa mtandao alafu we mwenyewe ujipee stress. People are living fake lives. Eh? People are living fake lives. Watu wanakopa ndio waishi fake life. People are renting cars then so they can live a fake life. To impress who? Who are you impressing? Muna impress nani? Eh? Yule demu wa kushake haga, you are still a young girl. Like nimekuona ukiendorse, ukiendorse. Why can't you live your life? Mbona usiishi within your means? Eh? Mbona usiishi within your means? Kama huwezi afford rent Kilimani, kuja place unaweza afford rent kwa amani. Come to a place you can pay rent. Pia mimi hii nyumba ikinishinda kulipa, nahamia narudi kwa studio apartment. Mimi sinanga stress mimi. Mi nyumba ikinishinda kulipa, narudi kwa studio apartment, nauza kila kitu, narudi kwa bedsitter. Bedsitter sio mbaya. A bedsitter sio mbaya. After all, I'm all alone. I don't need a one bedroom. Why do I need a one bedroom? For what? Mi niko peke yangu. I can live comfortably in a studio apartment and just pay 8K per month. Eh? You know me, I don't have anyone to impress. Mimi I can't impress. Mimi the only person I can impress is myself. Mimi sinanga, mimi kuimpress. Ai. I impress God and I impress human beings. Ah, choose a struggle. Who will I impress? You or God? And God is the provider of everything. God is the provider of everything. I can't impress God and I impress human beings. And I impress human beings. Let me live a life I can afford. Mimi, if you know me, natumianga hadi matatu. Mimi nipande Uber ya kazi gani? Na sina do. Na mimi ni maskini. Live a life you can afford. Wende makushake haga. Live a life you can afford. Live a life you can afford.